Habari hii inatokea Longido mkoani Arusha katika machimbo ya Mundarara yakimhusisha mfanyabiashara Prosper Daudi Tesha ambaye ni mkurugenzi wa RG Company Limited. Hapa anakabidhi udongo kwa wananchi wanaozunguka maeneo ya mgodi unaozalisha madini aina ya rubi katika mgodi wa RG Company Limited, na udongo huu anaokabidhi ni mabaki ya udongo unaotokana na rubi, ambapo wananchi hawa wanaweza kuchekecha na kujipatia madini wanayoweza kuyauza na kujipatia kipato. Prosper Daudi Tesha, mkurugenzi huyu, anautoa udongo huo bure kwa wananchi ili waambulie chochote kinachoweza kuwapatia kipato, kama hapa anavyozungumza mbele ya wananchi hao na mkuu wa wilaya ya Longido.
Nimekuja kuwakabidhi rasmi mbele ya viongozi wenu, lakini mbele ya mkuu wa wilaya. Udongo huu sasa ni ruksa kuendelea kufanya kazi na kujichukulia udongo huu na nyie kwenda kupata riziki. Wakina mama wako hapa, wakina mama wanatafuta fedha, fedha zinafika kwenye familia kwa kupitia udongo huu. Wakina baba wako hapa wanatafuta fedha kwa kupitia udongo huu na zinafika kwenye familia. Lakini nikitoa masharti machache ambayo viongozi walioko hapa watayafuata. Sharti mojawapo, Mheshimiwa Diwani, hawa ni wananchi wako. Hatutohitaji mwananchi wako au mpiga kura wako aumie. Hivyo Mheshimiwa Diwani, naomba uunde kamati ambayo itasimamia usalama wakati wao wakifanya shughuli za kuchukua udongo. Lakini agizo jingine ambalo Mheshimiwa Diwani na viongozi wenzako ambao ninawapa ni kwamba muhakikishe udongo huu mimi nautoa bure. Natumia gharama kuutoa chini ya mgodi. Zile gharama nawapa wananchi hawa, na mimi sintotaka kusikia wananchi hawa wanauziwa udongo. Na haitanipendeza kusikia mwananchi anauziwa udongo na mimi natoa bure. Haitonipendeza kabisa. Itafikia sasa hatua tutaitana tena vikao tuzungumze nikiona hayo. Tuendelee kushirikiana ikiwa ni moja ya mchango wangu katika jamii hii. Lakini sio Mheshimiwa DC, sio mchango tu wa udongo, bali tunachangia michango mingi katika jamii hii. Mara nyingi tumekuwa tukipata barua kutoka kwa uongozi na kuwachangia katika maendeleo ya jamii. Lakini pia kuna ujenzi, nimepata taarifa ya ujenzi wa ofisi ya chama. Mheshimiwa DC, nimeshawapa mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya kuwezesha ujenzi huo wa chama.
Mkuu wa wilaya ya Longido pamoja na diwani wa kata hii ya Mundarara wanampongeza mfanyabiashara Prosper Daudi Tesha kwa moyo wake huo wa kuwajali wanyonge, hasa wananchi wanaotafuta riziki kupitia udongo huo.
Na sasa na mimi niungane na ndugu yangu Tesha na mwenyekiti. Wameamua kwa hiari yao kuwapeni haya mawe. Wangeweza kukataa, wala msingelazimika kuwashtaki wala kuwalalamikia popote, kwa sababu Tesha na timu yake wameingia ubia na serikali pia. Hapa serikali ina hisa 50 kwa 50 kupitia wenzetu wa STAMICO ambao wako chini ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi kwa kweli niungane na Tesha na timu yake kwa mapenzi yao wenyewe na kwa kuona umuhimu wa wananchi wa Mundarara, kwamba kama mmeona haya mawe mkiyachambua chambua mnaweza kupata rubi, basi na nyinyi mpate riziki. Mwenyezi Mungu awabariki. Ni jambo zuri sana. Na mwenyekiti alivyozungumza, hasa Tesha amezungumza vizuri sana. Haya mawe madalali wamekuwa wengi. Mimi nikushukuru sana Tesha, umeweka wazi, na mimi ningezungumza hayo hayo. Wako watu hapo wamekuwa madalali, wanaweza wakaja hapo wakakwambia Tesha ametuambia kwanza lazima utoe 10,000, utoe 5,000, toa fedha kiasi fulani. Sasa mwekezaji anatoa haya mawe bure, maana yake na hakuna mtu atakaye kuja hapa aseme unanunua. Mimi naungana naye, wewe njoo hapa kwa utaratibu utakaowekwa na uongozi hapa, kama ni diwani, mwenyekiti wa kijiji, ni nani, nyinyi ndio mnaoingia hapa, na wanufaika wa kwanza wawe watu wa Mundarara hapa hapa.
Na kwa sababu umekuwa mtu wa kutoa msaada kwenye maendeleo, mimi nakupongeza na kuunga mkono kwa kazi unayofanya nzuri kwa ajili ya maendeleo ya Mundarara. Sasa Mundarara mna neema nzuri.
Hii mgodi ilikuwa imechakaa. Si ndio jamani? Lakini Bwana Tesha amefanya mabadiliko, imeonekana sasa ni mgodi mkubwa kwa kufanya uwekezaji ambao tumeushuhudia wenyewe. Amejenga manyumba, fence na vitu vingine na maji, vitu vingi amefanya. Kwa hiyo tunampongeza kwa sababu amerudisha hadhi ya madini katika kata yetu, na hii ndio ilikuwa mgodi mama. Zingine zote hizi ni watoto wa hii mgodi. Kwa hiyo sasa mgodi mama imeanza kujionyesha kwamba hii ndio mgodi mama.
Mgodi huu baada ya kuja huyu mwekezaji RGI umebadilishwa, Mheshimiwa diwani amesema. Majengo hayo tuna majengo mapya, lakini majengo haya yalikuwa yamechakaa na hata huduma za vyoo hazikuwepo. Ametengeneza kisima cha maji kiko pale, tungekuwa na muda tungekuonyesha. Maji yale yanatoa msaada pia kwa wananchi, wanapata maji safi. Lakini umeme ulikuwa unapita hapa na kule, yani mgodi mkubwa, lakini kijiji kimepata umeme kuliko mgodi huu. Umeme hapa umekuja baadaye sana, wakati huyu ndio ameshughulikia umeme. Wamekuja wakodishaji wengi wakikodisha huu mgodi, wakichukua pesa na kuondoka, lakini masuala ya jamii na miundombinu ya mgodi huu haikuwepo. Ndio maana nawaomba hata nyinyi wananchi, inapofikia swala la mwekezaji anapata shida, tushirikiane. Tushirikiane. Mtu asiingie ovyo hapa kumbuguzi mwekezaji, huku tukijua kwamba mwekezaji ameweka pesa nyingi hapa.
Hata hivyo, inaelezwa kuwa kampuni hiyo ililazimika kutumia gharama kubwa kufanya tafiti, ikiwa ni pamoja na uchorongaji kwa kutumia wataalam kutoka shirika la madini la taifa STAMICO, kutokana na changamoto za njia za uzalishaji wa awali kuvuka mipaka na kutakiwa kuanzisha njia nyingine mpya. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Sasa hivi tumepata udongo free. Kwa hiyo unamuomba Mungu kile ulichopata kwa Mungu sasa hivi hakuna eti kusema nimeweka hela yangu ikapotea. Tunapata ile kidogo unauza kwa mtu mwingine unapata hela. Kwa hiyo tunamshukuru Tesha kwa ukweli kabisa, na ikiwezekana wakati yake wote aturuhusu tu tuchimbe ile kiasi ameruhusu kuchimba, tuchimbe tule na yeye mpaka wakati ifike naye, kama itakuwa mkataba wako umeisha sawa, lakini kwa sasa hivi tumemshukuru sana.
Mwekezaji Tesha angekuwa na tamaa angeuza, lakini ametoa bure.
Sisi kama sio walemavu tunachimbiwa na wengine. Tunachimbiwa na wengine, tunawekewa mfukoni, kwenye mfuko, alafu ndio tunabebewa tunakuja kuchekecha.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675.